Kwa hiyo unakutana na mabinti ambao walikuwa na hatima kubwa na kusudi kubwa sana ambalo walitamani kulifikia, lakini kutokana na kutokuwa wavumilivu wanajikuta wameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, na mwisho wa siku anajikuta anaharibu ile huduma yake, na mwisho wa siku anashindwa kutimiza ile kusudi ambayo Mungu ameipanga katika maisha yake. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza tunakutana na jinsi ambavyo Hana alivyokuwa hana uwezo wa kupata mtoto, lakini alikaa muda mrefu sana. Pamoja na kwamba alikuwa hazai, lakini pia Penina bado alikuwa anamdharau baada ya kuona kwamba yeye anazaa afu Penina hazai. Kwa hiyo akaonekana kwamba kama amepungukiwa, kama ana mapungufu hivi. Kumbuka kwamba Elikana alikuwa anampenda sana Hana, lakini Hana pamoja na kwamba changamoto ambazo alikuwa anazipitia alivyokuwa anaishi na Penina, alikuwa anaumia sana moyoni mwake, alikuwa analia sana, akawa analia mwisho siku hali, lakini pia anatoa sadaka sana, na alikuwa ni mtu wa kuomba sana, anafunga, anaomba ili Mungu aonekane katika maisha yake. Lakini mwisho wa siku Mungu akaja kumtendea. Kwa hiyo kumbuka kwamba kuna majira na wakati ambayo Bwana anakuja kwako ili akutengeneze tu. Kwa hiyo usipokaa sawa na usipojua unajikuta unaanguka kabisa. Kwa hiyo kwenye majira hayo ya wewe kulia, ya wewe kuteseka, haijalishi unaweza ukawa unatoa sadaka, unafunga, unaomba, lakini kuna misheni tu ambayo inakuwa ni ya muda mchache, ni lazima uifanye. Hiyo ni misheni tu ambayo Mungu anakupitisha ili uweze kuimarika, kwa sababu kuna watu labda inabidi uende ukawasaidie, au kuna viwango ambavyo lazima uweze kuvipanda, uweze kuvifikia, vinahitaji uwe na maarifa ya juu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuwa na nguvu ya ziada.
Pamoja nami Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea.